VibrationTV, burudani masikioni pako.
La la na. Hey. Wendo mboni yangu, mboni yangu ulojificha ndani ya moyo wangu. Wendo mboni yangu, ha mboni yangu ulojificha ndani ya moyo wangu. Hey.
Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Yogas Kusei. Nyuma ya kamera niko na Director Say. Na kama ni the first time kujua channel yetu ya VibrationTV, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwenye best interview niko na Bimdada. Bimdada ambaye na muda sasa hivi tumuone kwenye screen yetu ya VibrationTV Online ambaye ni Nyoka Girl toka Bembe Gang, Bembe Music. Inakuwaje Bimdada?
Salama.
Mnyama.
Yeah.
Umependeza kweli.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka, Bimdada Nyoka Girl, kwa haraka haraka unaweza kugharimu kama kitu cha shilingi ngapi hivi?
Sio bei kubwa sana. Yeah, sio gharama. Yaani kwa haraka haraka naweza nika 70 tu hapa.
70.
Yeah.
Sio bwana. Kwa inaonekana Nyoka Girl ni mtu ambaye anazingatiaga sana kuvaa, sio bwana?
Kama kawaida yangu ndio.
Ni mtu ambaye waga unazingatia sana kwenye kuvaa nini vitu kama hivyo.
Hiyo ni ukweli, hata kwa vitu vingine tu na sio hata kwa kuvaa.
Kama vitu gani?
Vipo na vinajionyesha. Yeah.
Unaposema vinajionyesha ni kama vile unaniacha njia panda hivi. Vitu gani ambavyo vinajionyesha ambavyo waga unavipendelea, ambavyo waga unavizingatia, halafu sisi hatuvijui?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi huwa napendelea, mbona mambo ni mengi tu ambayo mtu anaweza akapendelea. Mfano kwa kuvaa. Yes, kwa mimi kama msanii ni lazima nijiweke sawa.
Jiweke sawa.
Yes, niwe fiti kwa kuvaa. Yes, hata kwa vitu vingine ambavyo vinanihusu mimi. Yeah.
Kwa ni wazi kwamba pesa ipo.
Uhakika.
Uhakika. Au sio bana?
Ndio.
Sasa Nyoka Girl, nimejaribu kuzungumzia kwenye page yako ya YouTube channel pamoja na YouTube ya BG Music na pamoja na page ya Golden Star kufuatilia kazi zako ambazo mliperform tarehe 31 za mwezi wa 5 kama sijakosea. Lakini cha ajabu nimekwenda kukuta kazi moja tu ambayo ulifanya wewe na ya Star, nani Golden Star. Vipi kazi zingine ziko wapi mpaka muda huu? Shida nini hasa mmechelewa kuposti kiasi hichi?
Kazi zingine zipo. Ya, zipo na suni tu zitaachiwa. Yeah.
Na shida ni nini hasa mpaka kazi ichelewe kuachiwa?
Kuna vitu tu havikuenda sawa, ila na imani suni kila kitu kitakuwa sawa.
Amofi mashabiki wenu wanasema, wanadai kwamba wanaweza kuhisi kitu kama vile hamna hela nini, kama vile mmechoka nini, ina maana kama vile kuna vitu fulani haviko sawa kwenu. Hamuhisi kitu kama hicho?
Inawezekana kwa sababu kila mtu anaongea vya kwake, haswa kwa mashabiki. Yes, kuna ambao wanaweza wakakuongelea kizuri na kuna ambao wanaweza wakakuongelea kibaya, kutokana na wao wenyewe uhalisia ambao wanauona. Lakini wanaweza wakawa wapo sahihi na wasiwe sahihi. Yeah.
Ndio, sisi tunatambua kwamba na BG Music walifanya jambo kubwa sana tarehe 31 za mwezi wa 5. Walifanya jambo kubwa sana ambalo iligharimu pesa nyingi sana. Huenda labda pesa zenu ziliishia pale au
Sio hivyo. Yeah. Sio hivyo, na ambao alikuambia hizo taarifa ina maana kupelekea taarifa ambazo ni sahihi. Yeah.
Kwa bado mnajipanga?
Sio kwamba tunajipanga, BG tupo vizuri.
Mpo vizuri.
Ukisema kujipanga ina maana tumeanza mwanzo mfano. Yeah, lakini sio hivyo. BG tupo vizuri ya.
Lakini bado mmeachia ngoma moja. Sisi tunataka tujue kwa nini iachiwe ngoma moja, alafu ngoma ambayo mlipiga wote pamoja, ile ambayo inaitwa, nimeisahau hapa, ile ambayo mlipiga na BG nzima Haijaachiwa. Isitoshe kuna kazi nyingi ambazo hazijaachiwa, ni bado kumeachiwa kazi moja tu ambayo ulipiga wewe na Golden, alafu imeachiwa kwenye channel ya Golden Star.
Ah, si ni kawaida, kwani ni vibaya au? Si ni mwanachama pia?
Piga hesabu kuanzia tarehe 31 za mwezi wa 5 hadi leo ni tarehe 4 za mwezi wa 8. Ni miezi mingapi ambayo imepita hapo?
Si nimekwambia kuna vitu vilikuwa vipo sawa, lakini hivi suni tu kila kitu kitakuwa sawa na mambo yote yatakuwa ni mazuri. Au nimekosea kukwambia? Au nimekosea kuongea? Kila kitu kitakuwa sawa suni tu. Yeah.
Tuweke wazi, kama shida iko kwa meneja tutambue, kama shida iko kwenu nyinyi wasanii tutambue, kama shida iko kwa bosi ambaye ni msimamizi wa BG Music tutambue, tuweke wazi tu. Unajua GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi, ndio maana niko hapa siku ya leo.
Ah, ni kawaida kwa wewe, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni secret. Shida inaweza ikawa kwa sisi wasanii, kwa meneja, kwa bosi, kwa nani, lakini ni secret. Yeah. Sio mpaka kila mtu ajue au hiyo matangazo ya vifo, no? Hapana.
Kwa wale wasiomtambua NYOKA Girl, hivi NYOKA Girl ni mwanamke wa designer gani labda?
NYOKA Girl ni mwanamke ambaye anaga mbambamba na mtu na ambaye hanaga makuu na mtu. Yes, ni mtu ambaye yani yupo busy anafanya mambo yake na anapambana kivyake vyake.
Kifupi ni mpambanaji.
Yes, ni mpambanaji.
Na kwenye upambanaji wa Bembe Girl amefanya kitu gani kwenye upambanaji wake ambao unaonyesha kama doa, yani kama vile kama picha fulani, Bembe Girl kwenye upambanaji wake amefanya kitu kama hichi. Ni kitu gani ambacho leo ukifanya kwenye upambanaji wako?
Kwenye upambanaji wangu naweza nikasema kwanza kuna vitu ambavyo navifanya vya peke yangu. Sio kwamba labda ninategemea kwa mtu. No. Yeah. Kuna kazi nazifanya za peke yangu. So hiyo ni nani tosha kukuonesha kuwa mimi Reji au Nyoka Girl naweza. Yeah.
Naweza. Hivi ni vitu gani ambavyo unavimiliki ambavyo ni kama faida au matunda ya muziki ambao unaufanya Nyoka Girl?
Kwa hapo hiyo inaweza ikawa ni secret kwa sababu kwa muda huu sidhani kama na majibu ya kupa. Yeah.
Kwa muda huu una majibu. Lakini kwa wakati mwingine utakuwa na majibu.
Yes.
Kama lini hivi utanipa majibu kama hayo, kama utanipa majibu ya maswali yangu?
Siwezi nikakuahidi siku kwa sababu hakuna ambaye anajua kesho yake itakuwaje au sijui future yangu ya baadaye itakuwaje, no. Ila siku ikifika kila kitu hujionesha. Yeah.
Ya, tunatambua Bembe Girl ni mwanamke mzuri, anavutia, ana sifa zote za kuwa na mwanaume. Lakini hatujaona status yoyote wala peji zako zote hatujaona unamposti mwanaume yoyote mpaka muda huu. Vipi, inamaanisha upo single au kuna namna fulani unatuficha?
Yeah, nipo single.
Single. Ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV Online, niko na Bembe Girl. Ninapozungumzia Bembe Girl namaanisha ni binti ambaye anafanya kazi kwenye BG Home Music. Maana Bembe, unaweza kumaliza inaitwa Bembe nini tena?
Bembe Gang.
Bembe Gang. Na leo niko na binti ambaye ni mwanamuziki ambaye yuko pale Bembe Gang na anadai kwamba yupo single. Ndugu mpenzi mtazamaji, chombo hichi hapa niko nacho mbele ya screen yako ya Vibration TV Online, GKG Professional kwa miaka usikose. Nyuma kamera niko na Sei na bado tunaendelea kupiga naye mastori. Ndio bimdada Nyoka Girl, umezungumza mambo mengi kuhusiana na swala la kazi zenu. Licha umetuficha mengi ila sipo huko. Tunatamani kujua baada ya kazi hizi ambazo mmezifanya hapa nyuma, mnatarajia kufanya kazi gani na mnatarajia kufanya kazi na msanii gani labda siku za hivi karibuni?
Hivi vyote vitakuja soon tu. Kwa sasa hivi sijatarajia, lakini ni mambo ambayo yapo mezani.
Mambo ambavyo
Yeah.
tutegemee lini labda?
Kama nilivyosema, siwezi nikakuahidi siku. Kwa maana kila kitu kikija au kikiwa tayari huwa kinajionyesha.
Mbona kama maswali yangu tunayouliza kwako ni kama vile yanayakosa hivi.
Kwa sababu hayana majibu kwa muda huu.
Basi tuzungumzie dream, namaanisha ndoto. Ndoto zako wewe kama Nyoka Girl, unatarajia siku za mbeleni uje kuwa nani? Kitu kama hicho.
Kwa mimi kama mimi nina ndoto kubwa sana ya siku moja Niwe superstar au nije kuwa superstar mkubwa. Yeah. Hiyo ni ndoto yangu ambayo huwa ninaipambania kila siku. Kila siku, yani usiku na mchana, na huwa namuomba Mungu sana nisaidie na nitangulie.
Unaomba Mungu akusaidie wewe superstar.
Yeah.
Na kwenye upambanaji wako ama juhudi zako unahisi ni kitu gani ambacho kimemisi ukamilishe kuwa superstar?
Kuna mambo mengi sana.
Kama mambo gani?
Kitu cha kwanza ni support na kujituma kwako wewe.
Support.
Na kitu ambacho kitakufanya wewe upate hiyo support ni wewe mwenyewe kwanza.
Mimi mwenyewe kwanza.
Yeah.
So
So hakuna mtu ambaye anaweza akakusapoti kama wewe hujitumi na hujitoi. Yeah. Na
usinizungumzie mimi, mimi nakuzungumzia wewe, alafu unaweza kunizungumzia. Mbona kama unachanganya mafaili? Unazungumzia support. Support hiyo wewe una ama unayo?
labda hujaelewa. Najizungumzia mimi hapa, lakini nimetoa mfano wa mtu. Kwa maana wewe umetoa mfano wa mtu.
Unapotoa mfano wa mtu tena unanielekeza mimi, mbona kama unaniweka hatiani?
No, wewe ulizani hivyo kama nakuelekezea wewe, lakini sio hivyo ukichunguza vizuri.
Okay, tusiende mbali zaidi. Swali langu liko hapa. Unahisi huna support ama support unayo?
Support ninayo. Yeah, support ninayo. Kwa hiyo nina imani ninaweza kulingana na juhudi zangu pia.
Juhudi.
Unajua mtu mwingine anaweza akapata shauku ya kuongeza support au kuongeza juhudi ya kukusapoti kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Yaani nazungumzia mimi yani. Yeah, kama ulikuwa hujanielewa. Kulingana na upambanaji wangu na focus yangu ya kazi ipoje.
Oh.
Yeah.
Kwa mfano boss lady wa mama ambaye anasimamia group nzima la BG Gang anatoa ofa kwako. Uchague wasanii wawili, mmoja atakuwa ni msanii wa Tanzania na mmoja atakuwa ni msanii wa hapa kwetu Camp ambaye utafanya naye kazi. Wewe kama Nyoka Girl unaweza kumchagua msanii gani ambaye unaweza kufanya naye kazi? Wasanii wawili tu, mmoja wa TZ na mwingine wa hapa kwetu Camp.
Da. Mbona umegusa pabaya sana ise. Kwa sababu da wasanii ni wengi sana.
Na shida na mmoja tu, najua ni wengi, ndio maana na shida na mmoja tu. Wewe kama Nyoka Girl unadai kwamba una ndoto zako za uje kuwa superstar. Nataka wewe kuja kuwa superstar, lazima uwe na vitu ambavyo unavihitaji kabla ya kuwa superstar. Lazima kuna vitu lazima uvifanye.
Ndio, kuna mambo mengi nahitaji na mambo mengi ambayo nataka niyafanye kweli. Yeah. Lakini kwa hapo kuna njia vigumu mimi kukujibu.
Kwa hiyo ina maana hutaki collab aina yoyote kifupi.
Ano, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha kwamba sitaki collab.
Au unaona wasanii wote hawajui, wewe unajua zaidi yao.
Hapana, sio hivyo. Kuna ambao wanajua zaidi yangu.
Basi na ndio tuna shida ya wewe mwenyewe uchague ni msanii gani ambaye unaweza kufanya naye kazi. Mmoja tu wa hapa kwetu nani?
Kama nilivyosema ni kitu ambacho kipo mezani, na kwa mimi kama mimi da ambavyo naweza nikakujibu hapa labda vinaweza vikaonekana ni uongo. So bado nafikiria nimchague nani.
Bado nafikiria.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni swala la kufikiria. Hilo hivyo ni swala la kufikiria.
Kwa wewe unaweza ukachukulia ni kawaida, na ni kawaida pia, ila kwa mimi hadi nifikirie.
Hadi ufikiri.
Yeah.
Basi pengine labda neno lolote la kuambia mashabiki kuhusiana na swala zima la hii kazi zenu kuchelewa kutoka, swala zima la kuwaona mpo kimya, neno moja kwao mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye peji zako zote.
Kwa mashabiki zangu naweza nikasema kwanza samahani kwa sababu nimechelewa. Yeah. Nimechelewa, na upande mwingine pia niseme sijachelewa. Ila kwa wao kulingana ni nyinyi mashabiki nitaomba samahani kwa sababu unajua ni muda mrefu sana siwapi vitu vyenu au siachii mavitu yenu ambao mnahitaji. Kidogo tulipata changamoto. Ya, japo changamoto hiyo ni secret. Siwezi nikaweka hadharani, bali ni secret ya group. Ila nina imani tu soon hapa kila kitu kitakuwa kipo sawa. Ayako kaeni tu tayari kwa kusubiri, kwa maana yanayokuja ni mazuri. Yeah.
Neno moja kwa watazamaji kutoka Vibration TV Online.
Ninawapenda sana. Yes, nawapenda sana na ninawashukuru kwa kunitazama kwa siku ya leo, kwa kipindi changu cha leo. Yeah. So, kifupi tu nawapenda. Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV kwa kuendelea kuwekeza muda wako kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho. Ulikuwa nami GKG Professional kwenye mic ya Gasco Sei, nyuma ya kamera niko na director Sei mwanangu wa nguvu. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.